Has criticized opposition leaders who have dismissed the government's economic empowerment initiatives, stating that such programs are crucial for supporting small businesses and improving livelihoods. During an inspection tour at the newly constructed Ndaragwa Market in Nyandarua County, Kindiki emphasized that empowerment programs are meant to provide financial assistance, that is, to small traders, including Mama Mboga and Boda Boda operators, ensuring they can grow their businesses sustainably. His remarks follow recent claims by former Deputy President Rigathi Gachagua, who alleged that the government is misusing taxpayers' money by channeling funds towards these programs instead of strengthening education and healthcare systems.
Wale watu unasikia wanapiga kelele huko Nairobi, oh, bana saidia hawa. Kwanza wao wameshiba, wametosheka, wako na mali, watoto wao wanasoma na wako na pesa mingi. Sasa wanauliza, sasa kikundi kipata sijui 100,000, 200,000 itasaidia nini? Nataka tuwaambie hivi, kwa mama mboga, wamama wengi ile stock wanasungusha kwa biashara yao ni shilingi 5,000, 10,000. Huyo mama akipata elfu ingine kubwa, elfu ingine 10 ikuwe 20, itakuwa muujiza. Tuendelee na hii mpango ya kusaidia vikundi ya watu ya chini ama tuache? Tuendelee tusiendelee?
Tumefurahi umekuja kuleta maendeleo. Mheshimiwa, wengine wetu walizaliwa, tukasoma, tukaolewa kabla hatujaona stima, hatujaona lami, lakini wakati huu ni wakati wa Ndaragwa.
Ati tunatengeneza market na pahali chakula inatoka Uruku, pahali inatoka Pesi, Shamata, hakuna barabara. Your Excellency, umeniahidi na sasa mpaka contractor amekuja, tafadhali asisimame ikiwa kwa sababu hii market haitakuwa na faida bila hizo barabara.